Ndugu mtazamaji wangu, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika mtiririko wetu wa masomo, na tumeanza tayari kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tukifafanua kwa njia rahisi sana. Najaribu kukufafanulia kwa njia rahisi, na ninaamini karibu kila kipengele kilichoko katika Ufunuo wa Yohana cha muhimu nitakigusa. Si kwamba ninaweza nikasema kila kitu, pengine kuna mwalimu mwingine anaweza kuwa na mengine ya kuongezea, lakini mimi nitasema kadri nitakavyojaliwa, na tunajifunza hatua kwa hatua. Vipindi viwili vilivyopita tumekuwa na utangulizi wa kitabu cha Ufunuo na tumeangalia sana ile sura ya kwanza, tukaeleza habari za jina la kitabu kwamba linaitwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, lakini kingefaa kiitwe ni kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo. Tukaeleza asili ya jina Yohana ambalo ni jina la Kiebrania, kaeleza maana yake, kaeleza na kuhusiana na majina 13 ya Yesu Kristo yanayopatikana katika kitabu cha Ufunuo. Kaeleza jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyomtokea Yohana, muonekano wake ulikuwa unamaanisha nini? Nini maana ya vazi lililofika miguuni? Nini maana ya mshipi aliyojifunga kifuani? Nini maana yake? Kwa hiyo nilijaribu kufafanua mambo kadha wa kadha katika vipindi viwili vilivyopita. Ninachokuomba tu ni kwamba usisahau kusubscribe na kufinya hicho kialama cha kengele unachokiona hapo, itakusaidia sana ili tunaporusha masomo yetu basi iwe rahisi na wewe kuyapata. Sasa leo natamani tuweze kuangalia aya kuu inayobeba kitabu cha Ufunuo. Unajua, ili uweze kukifafanua kitabu chochote lazima ujue aya inayobeba hicho kitabu. Kuna aya kuu ambayo inabeba kitabu. Wengine aya wanaita ni mstari. Sasa tunaweza tukaona aya kuu katika kitabu cha Ufunuo ni sura ya kwanza na mstari wa 19, kitabu hicho cha Ufunuo, ambapo Biblia inasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Mambo uliyoyaona, nayo yaliyopo, nayo yatakayokuwa baada ya hayo. Okay. Kumbe tunaweza tukaona sasa kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambacho kina sura 22 na aya 404 kinagawanywa katika makundi makubwa matatu. Mambo uliyoyaona ni yale aliyoyaona Yohana, yapo katika sura ile ya kwanza. Sura ile ya kwanza, jinsi ambavyo Yohana alivyoona mambo kadha wa kadha. Okay, nitafafanua baadaye. Lakini mambo yaliyopo ni mambo yaliyokuwa yanaendelea katika makanisa 7 ya Asia Ndogo, ambao ndio waliokuwa walengwa walioandikiwa kitabu hiki. Walengwa walioandikiwa kitabu hiki ni makanisa 7 ya Asia Ndogo. Makanisa haya 7 ya Asia Ndogo yako wapi kwa leo? Ni sehemu inayoitwa Uturuki. Uturuki ya Magharibi, kule ndiko kulikuwa na haya makanisa 7. Sasa sura ya pili hadi sura ya 3 inaeleza habari za makanisa yale 7 yaliyokuwapo kipindi cha Yohana na mambo kadha wa kadha.
Nitafafanua tafsiri ya yale makanisa saba. Lakini anasema na mambo yatakayokuwa baada ya hayo. Mambo yatakayokuwa baada ya hayo ni kuanzia sura ya 4 sasa, kitabu hiki cha Ufunuo, kwenda hadi mwisho wa kitabu, yani sura ya 22. Kwa hiyo kitabu kile ningekuomba usikichanganye, kimegawanywa katika sehemu hizo tatu. Mambo uliyoyaona sura ya kwanza, mambo yaliyopo ni sura ya pili na ya tatu, mambo yatakayokuwa baada ya hayo ni sura ya 4 hadi sura ya 22. Unaona, tatizo ni kwa sababu watu wengi wanachanganya, wanachukua mambo yajayo wanayaweka ni mambo yaliyopita, au mambo yaliyopita wanayaweka ni mambo yajayo. Hii ndio inawafanya watu wengi waanze kuingiza na historia ambazo wala hazihusiani kabisa na fafanuzi za kitabu hiki cha Ufunuo.